Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear BB. Happy birthday to you. Hip hip hooray. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear BB. Happy birthday to you.
Hip hip.
Hooray!
Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 ambayo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwake mama mzazi wa kwake Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Bi Sandra ama Mama Dangote. Of course tunafahamu kwa mwaka jana siku hii ilikuwa ni moja kati ya siku za kihistoria kabisa kutoka WCB ama Wasafi, of course, kwa sababu siku hii kulikuwa na sherehe za watu wawili kwa siku moja, cause Tanasha Donna Oketch yeye pia amezaliwa tarehe na siku kama ya leo, miaka tofauti, lakini pia tunafahamu siku hii hii ya leo Faima ambaye ni baby mama wa kwake Rayvanny pia ndo siku aliyozaliwa. Na jana kama jana tuliona mashamla shamla yakianza kutoka kwa watu kadha wa kadha ambao wamezaliwa siku kama hii. Tanasha Donna Oketch tulimuona akijiandaa na maandalizi ya birthday akiwa kipande cha Kenya 254 ambako alifanya photoshoot ya kutosha tu na kuanza mapicha picha kama yote kwenye mitandao ya kijamii. Of course team Tanasha Donna walikuwa wakiposti every movie ya kwake Tanasha, na Tanasha mwenyewe kupitia Insta story yake alishindwa kabisa kujizuia na kuposti baadhi ya vitu vyake. Lakini kwa upande wa WCB ama Wasafi walionekana kuwa kimya sana, na tukahisi maybe kwa mwaka huu kwao hakuna shamla shamla. Lakini kitu kizuri ni kwamba siku ya leo mapema sana asubuhi Mama Dangote kaamka na ujumbe mtamu sana kutoka kwa mjukuu wake Tiffah ama Latifa Abdul maarufu kwa jina Latifa, mtoto wa kwake yeye Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Of course Mama Dangote katumiwa clip video ambayo Tiffah akimwimbia bibi yake ambaye ni Mama Dangote happy birthday to you, na maneno matamu matamu ya hapa na pale. Lakini baada ya Mama Dangote kuiposti hii clip video ameweza kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema, sijui niandike nini jamani, maana sio kwa mapenzi haya ya mke mwenza du, maana kila mwaka lazima niimbie mapenzi kama yote. Shukrani Princess Tiffah na kiboko yake Uncle Shamte, Prince Nilan, japo naona na unaona wivu kuimba kwa sababu mwanamke yupo mbali, lakini mnasema jikaze tu. Maneno matamu hayo kutoka kwa Mama Dangote kwenda kwa Princess Tiffah ambaye amemuishi bibi yake happy birthday kwa maneno matamu sana ya kumwimbia nyimbo. Na Mama Dangote anadai na kusema kwamba kila mwaka Tiffah hufanya hivyo kwake yeye, so anampenda sana. Of course Mama Dangote kama Mama Dangote ni mtu ambaye anampenda sana Tiffah, na hilo lipo wazi sana, na mara zote tumekuwa tukiona vile ambavyo anamkubali na mara nyingi sana kumsema kwa vitu vingi vizuri sana. Lakini vitu ambavyo vimeendelea mpaka hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii vimeendelea kuacha watu wengi hoi bin taabani kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea katika familia hii. Wengi wanajiuliza mbona mwaka huu jamani umekuwa wa kitofauti sana, hatuoni shamra kutoka kwa upande wa WCB ama Usafini, na watu wapo kimya, hatuoni mapicha picha, hatuoni maandalizi ya 707, kitu ambayo inawaacha watu wengi hoi taabani, huku wakijiuliza ina maana mwaka huu hamna sherehe ama ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Of course tunaona wishes tu, hatujaona maandalizi ya party yoyote, na maybe kwa sababu ya corona ndo maana hamna maangamizi ya party, lakini watu bado wanajiuliza vitu vingi sana, huku vitu vingi vikiendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Of course pia Uncle Shamte amekuwa moja pia kati ya watu ambao wamemposti na kumuishi happy birthday mkewe kwa kumwambia maneno mazuri kadha wa kadha, akisema kwamba vipofu sisi na viziwi sisi, Happy birthday my wife, kwamba hawasikii, hawaambiwi na hawaelewi lolote lila, ila wanapendana. Lakini pia akaweza kumwambia yule ndiye the one and only, roho ya kwake mwenyewe, hakuna mwingine zaidi ya Mama Dangote. Mapenzi yamefika kwenyewe, shata shata, mahaba ni uwe mahaba ni nyonge. Watu wameendelea kutoa birthday wishes kwake Mama Dangote ambaye ameonekana kabisa kufurahia siku yake ya kuzaliwa, lakini kinachowashangaza watu ni kuto kuona Mama Dangote akifanyiwa sherehe mwaka huu wa 2020. Ni kitu ambayo wengi hawakuitarajia na ndio maana wameshindwa kujiuliza na wengi wamekuwa na maswali kadha wa kadha. Lakini pia tumeona Esma Platnumz amekuwa moja kati ya watu ambao wamemuishi mama yake happy birthday, na yeye kwa upande wake amesema heri ya kuzaliwa, heri ya kuzaliwa Kamanda Mama Dangote, maisha marefu yenye furaha na amani. Kesho maji yanakuhusu. Yani hiyo aliiwishi baada tu ya saa 6 kufika, lakini pia akasema heri ya kuzaliwa Mama Dangote. Maneno mazuri hayo kutoka kwa Kiba Esma Platnumz ambaye amemuishi mama yake kipenzi Bi Sandra ama Mama Dangote happy birthday. Na kwa upande mwingine bana, tunaendelea kusubiria more birthday wishes kutoka kwa watu mbalimbali wa muhimu kabisa ambao tunaamini hii siku haitawaacha ipite salama, na tutaendelea kuleta update kama zitakavyoendelea kutufikia. Msisahau kusubscribe kisha kuweka on notifications zenu mwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine.